Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amewapongeza wananchi wa kata ya Muriet katika mtaa wa Kimara Mwisho jijini Arusha kwa kitendo walichokifanya cha kuwaburuza kwenye maji machafu diwani wa kata ya Muriet Francis Mbise na viongozi wengine wa serikali ya mtaa katika eneo hilo kwa madai ya kushindwa kusimamia changamoto ubovu wa miundombinu ya barabara iliyosababisha adha ya wananchi hao kuteseka kwa kipindi cha muda mrefu. Pamoja na hayo, Makonda amewataka wananchi ambao wapo kwenye maeneo machafu kukusanya uchafu na kwenda kuumwaga kwa viongozi wao ambao wameshindwa kusimamia swala la usafi katika jiji la Arusha.
Niliona klipu moja ikitambaa kwenye mitandao ya ndugu zangu na wananchi wa kata ya Muriet. Naomba kutumia fursa hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, mbele yako, nawapongeza sana wale wananchi mno. Wamemburuza diwani kwenye matope, wakamburuza na mwenyekiti wa mtaa kwenye matope. Ninawapongeza sana kwa sababu hawa viongozi lazima kila mtu awajibike kwenye nafasi yake. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao wananchi wana shida, wana changamoto. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mwaka wa fedha 2023/24 halmashauri ya jiji la Arusha imerudisha takriban bilioni 20 katika serikali kuu. Kwa nini wanagombana? Ni majungu, fitina, ushirikina, alafu wananchi wanakosa maendeleo. Sasa nimewaambia kila mtu akae vizuri kwenye nafasi yake. Na kwenye huu mkoa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mtatusamehe, diwani na nani, mwenyekiti wa mtaa na mbunge wasiofanya kazi yao wazomewe, waburuzwe kwenye matope ili wapate nidhamu ya kuwa na uchungu na wananchi hawa. Serikali ya Daktari Samia imeleta fedha. Nakupa mfano wa halmashauri ziko zote hapa. Nikienda kila halmashauri wanarudisha tu fedha. Sasa shida sio pesa. Shida
Makonda ametoa kauli hiyo mbele ya naibu waziri mkuu wa Tanzania Dr. Doto Biteko wakati wa ufunguzi wa kongamano la 15 la wataalamu wa ununuzi ugavi linaloendelea mkoani Arusha, na kusisitiza kuwa ataendelea kuwahamasisha wananchi wawashikishe adabu viongozi wazembe.
Sasa nimeona ile clip nikasema nitumie fursa hii kuwapongeza. Na wasiishie tu hawa, hata wakikuta kwenye mtaa ni mtaa mchafu, wananchi wa mkoa wa Arusha na wahamasisha wachukue ule uchafu wote kwenye ule mtaa wakarundike kwenye nyumba ya mwenyekiti wa mtaa. Hatuwezi kwenda hivyo yani, na nasema hivi mbele ya mstahiki meya yuko hapa, kwa sababu wanapata fedha. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, serikali ya Daktari Samia imeleta fedha 100% ya fedha zote walizoziomba kwenye mwaka wa bajeti 2023/24. Alafu wao wanazirudisha bilioni 20 zinarudi. Alafu huku hakuna barabara mbovu, unakuta kuna madarasa hayajakamilika, watoto wanakaa chini, kuna matundu ya choo. Ukiuliza nini wanavutana tu, huyu akuleta document, huyu akuomba, huyu alitaka barabara hii hamishwe ipeleke upande huu. Sasa watu wa namna hii mimi mtaniwia radhi kwa kweli. Mimi nafikiri huo utaratibu tukiuendeleza, kila mtu atakuwa anaamka asubuhi anawaza hivi kweli nimefanya sawa sawa kazi yangu au la. Na nyinyi mtapata nafuu nzuri kwa sababu mtakuwa na wawakilishi wazuri katika sekta yenu.
Ikumbuke kuwa Disemba 16, 2024 wananchi wa kata ya Muriet walifunga barabara ya Intel wakishinikiza serikali kuweza kutengeneza barabara ya Kimara Mwisho kutokana na ubovu huo, jambo ambalo waliwaburuza viongozi kwenye maji machafu pamoja na wao kuogelea kwenye maji hayo kama ishara ya kuonyesha jinsi ambavyo wamekuwa wakiteseka kwa kipindi cha muda mrefu.
Jina langu mimi naitwa Chuda. Mimi ni mwananchi wa Murieti nililojenga nyumba yangu mimi. Kwa hiyo mimi si mpambe wa pembeni. Kusema ukweli, haya maisha unayaona. Unavaa buti, ukifika barabarani ndo unavaa viatu, ndo maisha yetu tulokuwa nayo. Lakini tunacholaumu ni kwamba sababu viongozi wanakaa kwenye magari, hawapiti kama mimi ninavyopita, ndio maana hawaoni uchungu. Lakini sisi ndo tunaona uchungu. Kinachotuuma sana sasa hivi, hata ukimuita mtu wa toyo, njoo uje unichukue, hataki. Tunatoka dampo kupitishwa tu kwenye haya madimbu kwa siku ni shilingi 2000. Haya maisha sisi wa Tanzania tutayaweza kweli? Tumeshalalamika sana, tumeshaongea sana, tumeshalia sana. Sisi tunachoomba sasa hivi labda tunamuomba Baba Makonda aje atusaidie ili tatizo tulokuwa nalo. Tumechoka. Mbunge anajua, alafu mlima Kwaru ule pale uangalie. Kweli mlima ule pale unaisha, mlima ule pale unaisha. Kweli mlima unaisha, sisi tunapita na mabuti sasa hivi.
Kweli sisi ni wananchi kweli? Hivi Mama Samia anaona kweli jamani? Mama Samia anaona kwamba tuko kwenye mlima, ubalozi wetu uko kwenye mlima, lakini sisi tunavaa mabuti hivi. Nini shida? Nini shida? Kama wameshindwa hiyo serikali kufanya kazi, watu ajiri hata sisi tuliokuwa tujasoma tutafanya kazi. Kweli hatutoki, kweli hatutoki, leo hatutoki. Hatutoki leo mpaka tujue mwafaka wetu, mpaka baba aje. Sisi tunataka Makonda aje. Sisi tunataka Makonda aje. Sisi tumewambia mapolisi watupige mabomu. Kwanza watupige mabomu tuvunje miguu. Ila sisi tuna amani, hatujifanyi vurugu. Ila tunachoomba tutalala hapa katikati ya barabara mpaka baba aje, mpaka muafaka aje, mpaka Makonda aje atusikilize. Sisi tunachomwomba baba aje kutusikiliza.
Shida ni barabara, kama mnavyoona kwamba barabara imekuwa ni kilio kweli kwa wananchi, na hii barabara inawekwa kifusi kila mwaka, lakini inachukuliwa na maji kwa ajili ya mtaro. Tatizo la hii barabara ni mitaro.
Wanasema miaka 5 hakuna kitu kimefanyika.
Ni ushahidi upo, kazi inafanyika hapa, hata mwaka jana inafanyika, inachukuliwa na maji. Tatizo wanasema wao, mimi naishi mlimani.
Wanasema
Naishi mlimani, maji yote yanashuka mlimani kuja huku, si ndio? Yaani hata sasa hivi. Kwa hiyo na ngoja basi. Ngoja basi. Ngoja basi rafiki yangu. Rafiki yangu. Rafiki yangu, rafiki yangu, acha hivyo. Acha, usio rafiki yangu.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.